Usiku wa kuamkia leo ilifanyika fainali ya tano, mechi ya tano katika fainali ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA. Na katika fainali hii ya tano bwana, tumeshuhudia Toronto Raptors wakipoteza mbele ya Golden State Warriors. Tunakumbuka katika fainali za NBA guys zinachezwa game 7, game 7, na mpaka sasa hivi wamekata game 5. Game 5 zote Toronto Raptors wanaonekana wako vizuri zaidi baada kwamba mpaka sasa hivi wameshinda game 3, lakini Warriors wakiwa wameshinda game 2. Game ya sita ambaye inategemewa sasa kuona kama Warriors watafanya comeback au Toronto Raptors watatangazwa kuwa mabingwa. Lakini katika mchezo ambao ulifanyika alfajiri ya leo bwana, kuna tukio moja ambalo limetokea kubwa sana ambalo wengi wanalizungumzia kama Drake kuonekana mnafiki, kwa sababu anajulikana ni mnazi wa Toronto Raptors na ndio timu ambayo inatoka nyumbani Canada, Toronto. Lakini jana Mnyamwezi baada ya game kupigwa nini, KD Kevin Durant akaumia kisigino hapa. Lakini Mnyamwezi akaonekana anaumia sana. Da! Jamaa anaumia, inakuwaje sasa? Yaani kama mtu anaumia, wenzetu wanasema ni mnafiki. Lakini tukio limezungumziwa kivingine, na baada ya mechi akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na tukio hilo kwamba imenumiza sana Mnyamwezi kutoka nje ya game nini, na tulitegemea kumuona jamaa yupo. Lakini tukizungumzia kwa upande wa Warriors wao, walipoteza game tatu kwa Toronto Raptors, lakini baada ya kuja KD tumeona wameweza kushinda game hii. Lakini hapa niko na mtaalamu wangu, hii ni kona ya NBA, kona NBA kona. Niko na Mnyamwezi, jina langu ni LJ Pablito Escobar Maliza na Elmando. Nyuma ya kamera yuko nani? Hamza Fumo Mnyamwezi. Hapa niko na GRD mkali wa NBA. Okay, mambo vipi?
Fresh.
Kama bwana, tuende kwenye pointi moja kwa moja.
Kama kawa.
Jana imefanyika game ya tano ambayo tunasubiri game mbili zimalize tujue bingwa ni nani, kwa sababu vijana wanakuja vibaya. Toronto Raptors hawajawahi kuchukua bingwa, right?
Kweli kweli.
Hawajawahi kuchukua bingwa, lakini wanauchu.
Wanauchu.
Lakini Warriors ni timu ambayo imeingia fainali tano. Hii ni fainali yake ya tano. Katika fainali tano imebeba fainali tatu, eh?
Imebeba finali tatu.
Tatu mfululizo. Si ndio?
Basi tatu mfululizo, mbili mfululizo, nyingine walikuwa wanaruka ruka.
Walinyang'anywa na Cleveland Cavaliers, yeah?
Ile ya pili, ya kwanza ambayo LeBron anarudi Cleveland kwa mara ya kwanza, Cleveland walikosa.
Walikosa.
Akachukua DSW. Ya pili ndo LeBron anakuja kuichukua. Wakiwa na wachezaji wote ambao wako afya njema, tunasema kina Kyrie Irving, kina Kevin Love, wakafanikiwa kuweza kuichukua. Lakini ile ya kwanza, lakini ilikuwa na sababu kwa nini LeBron aliikosa. Kwanza wakina Curry naweza kusema kwanza ilikuwa wa moto, ile Splash Brothers ndio ilikuwa nzuri kweli kweli. Lakini pia hivyo wanasema game ya kwanza ile, game 1, wachezaji muhimu waliumia, namzungumzia Kyrie Irving, wanaita Uncle Drew, na Kevin Love power forward ambaye of course ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni kama tunasema ni kama big three, akabaki LeBron peke yake akashindwa kuvusha lile jahazi peke yake.
Tumeona Raptors wamekuja vizuri. Ni timu ambaye ingekuwa kwenye mambo ya soka tunasema ni underdog, right?
Sure.
Ni underdog, eh?
Kabisa.
Leonard anaonekana kuibeba sana Raptors sana mpaka anawashinda Wanyamwezi kina Stephen Curry bwana.
Kwanza Kawhi Leonard ni mchezaji mkubwa, sometimes unaweza kusema tusimlinganishe na Steph, ingawa Steph ni wa kwanza labda kufika NBA, amepata champion nyingi. Lakini Kawhi ameshacheza finali kabla ya kina Stephen Curry. Kawhi amecheza finali mwaka 2014. Kumbuka lile lilikuwa ushindani mkali kati ya Miami Heat na San Antonio Spurs. Miami Heat anafunga San Antonio Spurs finali ya kwanza. Gregg Popovich, mmoja wa kocha wa Kongo NBA, anajiuliza mimi nafunga vipi na huyu? Anawafokea wakina Tony Parker, wakina Manu Ginobili, wakina Tim Duncan. Finali ya pili wanawafunga. Na mtu mzima kama ulivyomtaja Kawhi Leonard anakuwa sio mtu wa kusmile kama umemuona, anauchuna muda wote, hata akipewa tuzo mzee, bwana unaona ucheke bwana, anaambia siwezi kucheka. Shughuli bado sijamaliza nicheke vipi? Umeona? Kutokana na ile historia yake ilikuwa si nzuri, baba yake ambaye alikuwa katika ofisi ya Kaosh aliweza kupigwa risasi. Alipigwa risasi, kwa hiyo tukio lilikuwa limemuumiza sana, moja vitu ambavyo vimesababishia. Lakini unapomtaja Kawhi Leonard, mchezaji ambaye kiukweli ni mzuri defensive na hata save offensive yake imeimarika, ana shoot mpaka nje ya 3 point. Kwa ni kitu kikubwa zaidi.
Watu wengi walikuwa wanategemea Warriors ndo watafanya vizuri, wanaweza wakashinda game 4 bila Raptors kupata hata moja. Lakini sijajua hii nguvu inatoka kwa Drake, hii nguvu inatoka wapi Wanyamwezi kufanya hivi?
Kitu kimoja ambacho ningependa kushare na mashabiki, naweza nikasema ni maoni yangu, ni kwamba Stephen Wardell Curry, mchezaji mkubwa sana, tunamheshimu kwa era sasa hivi. Wanasema Curry ukija kuchunguza kiundani hakuwahi kushinda finali akiwa peke yake bila KD. Umeona, sio umeelewa? Finali ya kwanza Steph Curry anashinda, Akiwa peke yake, akiwa yeye na Klay Thompson na kina Draymond Green, lakini wachezaji wengine walikuwa majeruhi. Yaani point yangu ni kwamba hakuwahi kushinda finali wachezaji wengine wakiwa afya njema.
Wakiwa afya njema.
Umeona eh? Kwa alivyokuja KD final wakachukua tena ya pili mfululizo. Sasa hivi amekuta timu Toronto Raptors ambao kiakili imetulia vizuri na wamepata kocha mpya Nick Nurse baada ya kutolewa kina Dwayne Casey. Umeona kwa wako vizuri mentality. Unaona eh? Timu yani wanasema ile yani cast players au bench players na wote wame step up, wanataka kufanya kitu. Kwa hiyo Curry sasa anapata shida kuonyesha. KD ameumia, kwa hiyo yuko peke yake, anatakiwa kuprove sasa. Umeona eh? Finali za mwisho tunazokuambia ni kwamba alikuwa anacheza, wachezaji muhimu walikuwa wanaumia. Kevin Love na Kyrie Irving. Finali ya pili akafungwa. Sasa finali hii Steph anacheza, KD hayupo. KD anakuja kama hivi anachungulia, mara akiwa pale katika corridor anasalimia, na jana amerudi amecheza muda mchache sana, kota ya pili ameumia. Kwa hiyo Curry ana kibarua kizito cha kuprove kwamba yeye ni mchezaji bora zaidi.
Okay. Kwa maana hiyo sasa Leonard anataka kuprove kwamba mimi bwana legend. Mimi ni mkongwe.
Kabisa. Leonard anaendelea kuprove kwamba yeye ni legend. Na ni mchezaji kama nilivyosema, wanasema defensive inashinda championship na offensive inashinda game. Kwa hiyo ukiwa mchezaji mzuri wa defensive ina maana chochote inaweza kikatokea katika game. Kwa anazidi kuprove kwamba mimi ni mkongwe, nimechecheza, wanamuita the claw, mkono wake ni mkubwa, anaiba mpira haraka, ana speed.
I see, niliona kuna tukio moja. Okay, kama nilivyokuambia bwana, NBA ilianzishwa mwaka 1946 kama sikosei, ilikuwa inajulikana kama BAA, Basketball American Association, lakini mwaka 1949 wakaibadilisha kuwa NBA, National Basketball Association, wakaweka timu 30.
Association.
Timu moja inatoka Canada ambaye ni Toronto Raptors, ndo wanyamwezi ambao wametinga finali sasa, wanasumbua vichwa kinoma noma.
Toronto Ontario.
Sasa tukio ambalo lilikuwa linatikisa sana jana ni Drake bwana.
Shambua
Alichokufanya Drake kwa sababu alikuwa anasupport. Of course Drake tangia game ya kwanza amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana washikaji kutoka nyumbani ambaye ni Toronto Raptors, na hata unakumbuka kuna game ile wanapigwa game ya kwanza Warriors, alivaa jezi ya Curry, right?
Ndio. Mzee wake, mzee Del Curry ya babake Deli, kwa sababu Stephen Curry babake alicheza Toronto Raptors na ile babake
Yeah, Stephen Curry. Oh, alivaa babake ile? Okay. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza mbona jezi sio ya Warriors, ni nyekundu nyeusi alafu ina Curry nyuma.
Ile jezi ya mzee Del. Mzee Del ni mmoja wa wachezaji of course waliokuwa wameweka sifa zao, wameweka kumbukumbu kwenye ligi kikapu nchini Marekani, ingawa hakuwa na jina kubwa kama mwanae. Kwa hiyo amechezea Toronto Raptors, baadaye akaja North Carolina. Kwa hiyo Steph Curry anajitambulisha kama nimetokea North Carolina kwa sababu ndio sehemu ambapo babake alicheza muda mrefu basketball. Ambapo sasa hivi timu inaitwa Charlotte, ilikuwa inaitwa Charlotte Bobcats, sasa hivi inaitwa Charlotte Hornets ya mtu mzima Michael Jordan pale anasimamia kwa kikubwa zaidi.
Alichokifanya jana Drake bana, aliumia KD. Kevin Durant ni mmoja wa watu wasambazaji wazuri sana na watu ambao wana score vizuri. Uongo.
Kevin Durant wanasema the second best player in the league ukiacha LeBron James. Najua washabiki wa KD wanaweza wakanilaumu, lakini wanasema ukiacha LeBron, KD is the second best player in the league. Unaona mchezaji unasema ni full package player. Anakupa 3 point, anakupiga dazo between the leg, anazama ndani, unapigwa mkuno. Ni mtu ambaye
Unapigwa nini?
unapigwa mkuno, yani dunk. Mtu ambaye yuko vizuri kila kitu. Na ana majivuno, haongei sana. Yeye anakuonyesha kwa alivyoumia, watu wengi tulumia, inakuwa ni kitu ambacho kama kinapoteza ladha. Watu wengi tunaipenda ladha ya KD. Umeona eh? Sasa anapoumia tunakuwa tunanyong'onyea kidogo. Na wenyewe ukitakiwa kiuhalisia nikwambie Armando, KD akicheza Stephen relax. Umeona eh? Anapiga kwenye mapikio yake mroro yale, anazunguka zunguka ule akikuta akitisha anaweza akapombilea akarudisha kwa KD, KD anatumbukiza, jambo inakuwa rahisi zaidi.
Okay, Drake kafanya unafiki au ilikuwa ni nini jana?
Drake wanasema kwanza ni mshabiki wa wale jamaa. Ni mshabiki wa Steph, ni mshabiki wa Steph.
Wa Warriors.
Hata kama nakumbuka kuna show moja California, Drake alivaa jezi ya Curry.
Ya Curry. Oh, ni mwanae sana. Ni mshikaji wake sana.
Kwa wanawakubali. Isipokuwa Drake anacheza nafasi yake kama ni ambassador kuisupport team wa Toronto Raptors kwa sababu ni timu ambayo haikuwahi kucheza finali za NBA, ndio kwa mara ya kwanza.
Ya Raptors.
Lakini pia ujiulize, Kawhi Leonard ndio msimu wake wa kwanza anacheza finali ya NBA. Akiwa na Toronto Raptors. Enzi akati Kawhi yuko DeMar DeRozan na kina Kyle Lowry na kocha wa Dwane Casey walikuwa wanasuasua kila siku wanapigwa mifagio na kina LeBron. Sweep sweep sweep, mpaka kocha wangu Dwane Casey akafukuzwa. Akaambiwa sio kocha finali, wewe kocha wa regular season. Ukifika finali unachemsha basi chomoka toka haraka.
Waachie wengine.
Wakamfukuza wakamchukua Nick Nurse ambaye sasa hivi kisha amefikisha timu. Na angalia sasa wachezaji kama wa Toronto Raptors. Tumemsahau kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Pascal Siakam anatoka Kameruni, Mwafrika ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kwenye performance zake. Umeona mchezaji ambaye of course ameweza kucheza basket akiwa na miaka 15 tu. Ametoka Giant of Africa huko, anamzungumzia Basket Without Borders.
ambaye camp inafanyika South Africa. Ameonyesha uwezo wake mkubwa zaidi. Ametolewa na mchezaji mmoja ambaye anachezea Los Angeles Clippers anaitwa Luc Mbah a Moute. Alimuona ambaye kijana ana uwezo, akamuingiza kwenye basket na sasa hivi anafanya vizuri. Pascal Siakam ni mtu ambaye kwa kiukweli tunatakiwa tumpongeze.
Okay. Mpaka sasa ile kufikia ni game ya tano. Bado game mbili tu na Ijumaa kama sikosei, ambao sisi ni Alhamisi lakini kwa ni Ijumaa. Si ndio?
Yeah.
Itachezwa game ya sita. Hii game ya sita itaonyesha tanabaisha kwamba bwana Raptors ni mabingwa kwa mara ya kwanza au Warriors wanaendelea kutawala kwa sababu mpaka sasa ni mabingwa mara sita, si ndio, wa NBA. Watatawazwa kuwa mabingwa wa saba wa ligi hii. Si ndio? Sasa je, wewe mtazamo wako ukoje mpaka sasa hivi hapa nani unahisi?
Kweli lakini Bwana, kiukweli nimekuwa ni surprise. Kujua watu wengi GS alivyoingia finali, alivyokuwa anawasubiri Raptors, watu wengi tukajua hapa utakuwa ni ufagio tu. Game nne tu tayari. Unajua lakini mwanake imekuwa vitu tofauti kabisa. Bado tusiendelee kuwapuuza GSW wanasema ni champions, wanasema ni defending champion, amechukua mara mbili mfululizo, akichukua itakuwa ni mara tatu, ni rekodi kubwa tena zingine. Umeona? Kwa hiyo bado hii finali iko nusu nusu. Iko nusu nusu, lakini silaha kubwa ambayo mimi naweza nikawapa asilimia kubwa, asilimia fulani GSW, kwa sababu GS wanatumia 3 point shots. Ile ndio silaha yao kubwa, ni weapon kubwa, kwa sababu sasa hivi basketball imebadilika tofauti ya miaka ya nyuma. Umeona basket sasa hivi inachezwa nje sana, nje ya D, unasema 3 point arc. Kwa hiyo kama timu inakuwa na uwezo wa kurusha zaidi mitupio mitatu, basi dhahiri shahiri muda wote itakuondoa, kwa sababu tunategemea kuzama ndani kupata 2 points. Sasa yeye anatupa nje mitupio mitatu. Nazungumzia Splash Brothers.
Na nani wako vizuri kati ya jamaa wawili?
Hawa kina ni GSW mabingwa tetezi. Splash Brothers. Stephen Curry anaweza akapiga 3 point 3 ama 4 kwenye game. Klay Thompson anaweza akashuti, Draymond Green power forward wao, alikadhalika na Andre Iguodala. Kwa hiyo sasa ndugu zangu Raptors wanakutegemea ile sometimes anaweza akazama ndani na ile defensive yao. Naona mtu kama Kyle Lowry, VanVleet na Kawhi Leonard, consistency yao ya kushuti mitupe mitatu sio mikubwa sana. Tofauti na kina Stephen Curry na kina Klay Thompson, ile ndio silaha yao, wanasema ni comfort zone yao.
Okay. Bwana, nikukumbushe kitu kimoja tu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba tangia ligi ya NBA ianzishwe mwaka 1949 kama ilivyokujuza mwanzo, Boston Celtics ndio ambao wanaongoza kuchukua ligi hii, si ndio? Mara 17 kama sikosei.
Kabisa, uzao wanaitwa Massachusetts.
Okay.
Boston Celtics, wakina Larry Bird, wakina wanaitwa kina Bill Russell, watu ambao wanaheshima kwenye ligi, wakifuatiwa na Lakers, Los Angeles.
Bana, sasa tuongee kitu kimoja. Tatizo la King LeBron James ni nini?
LeBron.
Ameenda yuko LA.
Kwa LeBron amebadilisha upepo, ameanzia Cleveland ambapo timu ilikuwa imedraft, akaenda baadaye akachukuliwa Miami Heat, akaenda kupata upepo wa bahari kule Miami. Sasa hivi wamemchukua tena, wamemchukua LA. LA ni moja ya chama kubwa kama ulivyotaja, lina mashabiki wengi duniani. Unajua kina Kobe walikuwa pale, kina Magic Johnson, umeona yani wachezaji kiukweli walikuwa ni wengi zaidi. Sasa shida kubwa ambayo kwa mtizamo wangu mimi naiona kwa LeBron James ni kwamba LeBron mara nyingi amezoea kucheza akiwa amezungukwa na all-star players. Umeona tangu alivyokuwa Miami, alivyokuwa na Cleveland, alikuwa na wachezaji ambao kidogo wanasema ni strong. Umeona tunazungumzia alikuwa na Dwyane Wade, ni shooting guard ambaye kweli yuko vizuri zaidi. Alikuwa na Chris Bosh, umeona bwana, alikuwa na watu wengi wamzunguka pale, Dwyane Wade, Chris Bosh, kina Ron Turiaf, kina Chris, kina Shane Battier, kina Mario Chalmers. Yuko Miami. Alivyokuwa Cleveland alikuwa na kina Kyrie Irving, all-star players, kina Kevin Love, kina Matthew Dellavedova kidogo, kina Shumpert, J.R. Smith. Sasa changamoto anakutana nao Lakers wamechukua wachezaji wadogo wachanga, wametoka college. Kyle Kuzma, Brandon Ingram, Lonzo Ball, kwa kidogo nakuwa na utata utata. Kidogo amemsogeza na Rajon Rondo, point guard mkongwe, na kina JaVale McGee, umeona kina Malik Beasley, lakini sasa inakuwa shida kwa sababu watu kama tayari washatumika, inaitwa ni mtumba wao kina Rajon Rondo. Sasa kingine ni kwamba Lakers wanatakiwa wasajili, wasaini wachezaji ambao of course wako kabisa yani active, wataweza kumsaidia LeBron, watu kama kina Kawhi, kina Paul George, wakina Anthony Davis ambao wanaweza wakaivusha Lakers ikarudisha hadhi ya timu.
Bwana, shukran sana. Nahisi baada ya game ya game 6 nahisi tuonane kwa ajili ya kupata update tena, tujue bwana utabiri wako unaonaje kwamba nani aliweza kurusha ile mirusho mitatu, au sio?
Game 6 kabisa. Mimi ni kama nilivyosema, kama Toronto Raptors wataweza kuwa lock ile Splash Brothers wasiweze kutupa ile mitupe mitatu, basi Raptors kwa mara ya kwanza atachukua ubingwa wa NBA na itakuwa furaha kubwa kweli kweli. Lakini kama hatashindwa kuwadhibiti wale Splash Brothers, Stephen Curry, Klay Thompson, Draymond Green, basi watawafunga. Watawafunga na GS atachukua kwa mara tatu mfululizo, atakuwa atafikia rekodi nzuri Los Angeles Lakers ya kina Kobe na kina Shaquille O'Neal.
Okay, shukran sana bro.
Nashukuru.